Jamani, naomba kidogo nitilie mkazo hili swala kuonyesha msisitizo kwamba jamani, taasisi hizi hazina pesa. Taasisi hizi za dini hazina pesa na wala hazina chanzo chochote cha maana cha kutafuta pesa. Kwa maana chanzo chochote cha maana cha kutafuta pesa ilikuwa ni waumini. Na waumini hawa ambao kwa sasa hivi ushahidi huko wazi wazi makanisani watu hatufiki hata nusu. Makanisani hatufiki hata nusu. Unategemea mapato yatapatikana wapi? Na kunapokuwa hakuna mapato na maisha yao watu wanategemea mapato. Na walishaambiwa kutoka makao makuu huko ya makanisa kwamba kila kanisa linatakiwa litegemee mapato ya ndani, kwa maana waumini. Sasa waumini wamehamia kwa wakina nani sijui huko, sitaki hata kuwataja majina, mnawafahamu wenyewe, mitume, wanajiita mitume, wanajiita wanabii. Watu wamehamia huko, mnategemea nini? Mnategemea nini? Pesa hamna. Na kama pesa hamna, manake mtu ili aweze kupata pesa anaweza akafanya jambo lolote ambalo yeye na utashi wake anaona linafaa. Ndio maana nasema jamani, njaa msichezee. Njaa ni kitu kimoja kikubwa sana, na tukikiziendekeza njaa, shida yake ndio hii, mtu unaacha jambo ambalo limekufanya, wito ambao wewe umekufanya leo hii unaitwa askofu, unaachana nao, unaingia kwenye mambo ambayo unategemea nini sasa? Maana hii ni siasa. Siasa ni mchezo mchafu. Sasa unapoingia kwenye siasa usiogope kuchafuliwa. Na sasa habari ndio hii, mmeamua kuingia, habari ndio hii, pesa hamna, na mlishamchagua sponsor wenu kutoka muda mrefu tu. Kwani nani iko wapi? Kuna siri hapo? Si mlichagua mwenyewe sponsor muda mrefu kwamba fulani ndio atakuwa sponsor wenu? Si ndio hayo masuala yanaendelea? Kwani ni shida? Kwani kuna siri hapo? Ebo?